Binadamu wote tu safarini kama Abrahamu baba wa imani. Tunajaribiwa tukiwa safarini kama Abrahamu baba wa imani. Ila leo nasema kwa yangu imani, tutashinda kwa imani kama Abrahamu baba wa imani. Siku moja Abrahamu aliingizwa majaribuni, akaambiwa moyoni, mtoe Isaka madhabahuni kama sadaka kwa Mungu mbinguni. Abrahamu baba wa imani akaianza safari na Isaka mkononi. Wakiwa njiani, Isaka akamuuliza Abrahamu baba yake wa duniani, "Baba, tunazo kuni ila hatuna mwanakondoo mikononi. Ninayo mashaka moyoni, tutatoa nini madhabahuni?" Abrahamu akajibu kwa imani, Mungu mwenyewe atatujalia mikononi. Mungu atatoa mwanakondoo hapo madhabahuni. Abrahamu alitoa jibu la imani, akamwondoa Isaka mashakani. Abrahamu akalishinda swali kwa imani. Abrahamu akalishinda swali la Isaka kwa imani. Na hata walipofika mlimani, Isaka akawekwa madhabahuni. Najua Isaka alijisikia vibaya moyoni. Hata Abrahamu alijisikia vibaya moyoni. Abrahamu akiwa na kisu mkononi, akaisikia sauti ikisema kwa makini, Abrahamu, umeushinda mtihani. Abrahamu, umeshinda kwa imani. Sasa imejulikana hapa duniani wewe unamcha Baba wa mbinguni. Alikuomba mwanao pekee hapa duniani, nawe ukamtoa kwa imani. Abrahamu, umeshinda kwa imani. Itoshe tu kusema Abrahamu ni baba wa imani. Alishinda kwa imani. Aliona ushindi kwa imani. Aliona uwezekano wa kurudi tena nyumbani akiwa na Isaka mkononi. Ndiyo maana aliwaambia watumishi wake, tusubirini hapa, tutarudi tena kutoka mlimani. Na hata Isaka alipoona mashaka, akamwondoa mashakani, akamwambia, mwanangu, mwana kondoo atapatikana huko mlimani. Waweza kujiuliza, Abrahamu alijuaje hayo akilini? Aliyatoa wapi hayo akilini? Wala usijihangaishe akilini. Jua na utambue, aliyasema kwa imani, akangoja yatokee, yakatokea kwa imani. Alishinda kwa imani. Tukiwa na imani, hata tukiwa maskini, tunaweza tukaona utajiri mbeleni. Tukiwa na imani, hata tukiwa wagonjwa, tunaweza kuona uponyaji mbeleni. Hata tukiwa majaribuni, ushindi utaonekana mbeleni. Tutashinda kwa imani, tutashinda kwa imani. Kwa imani tutashinda, kwa imani tutashinda.